Fuatilia mtaalamu wa silaha akitoa ushahidi. Koplo Hafidh Abdalla Mohamed mwenye namba F5914D ambaye ni shahidi wa tatu upande wa Jamhuri ameanza kutoa ushahidi katika kesi inayomkabili kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Tanzania cha Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Ni leo Ijumaa tarehe 29 Oktoba mwaka 2021 katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi iliyopo Mawasiliano jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Mbowe na wenzake Halfan Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdillah Lingwenya ambao walikuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa pamoja wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashitaka ya kupanga njama za ugaidi. Koplo Mohamed anaendelea kutoa ushahidi wake baada ya kukamilika mashahidi wawili ambao ni kamanda wa polisi wa Kinondoni RPC Ramadhani Kingai pamoja na Justin Elia Kaaya ambaye alikuwa msaidizi wa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Koplo Hafidh ameanza kutoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila mahakamani hapo. Ameieleza mahakama hiyo anafanya kazi makao makuu ndogo ya jeshi la polisi Dar es Salaam, kitengo cha matumizi ya silaha na milipuko tangu mwaka 2004. Amedai majukumu yake ni kuchunguza silaha, risasi na maganda, vifaa vinavyotuhumiwa kufanyia uhalifu na milipuko. Askari huyo amedai majukumu yake mengine ni kuandaa ripoti ya kitaalamu kuhusiana na kesi mbalimbali ambazo zimechunguzwa. Katika ushahidi wake, Koplo Hafidh ameeleza namna alivyofanya uchunguzi wa silaha hiyo aina ya bastola inayodaiwa kuwa alikamatwa nayo mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Adam Kasekwa. Akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila, Koplo Hafidh amedai tarehe 25 Novemba mwaka 2020 alipokea vielelezo kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI ambavyo ni silaha aina ya bastola, magazine yenye risasi tatu, ambapo barua ya vielelezo hivyo ililetwa na mtu aliyemtaja kwa jina la Goodluck. Amedai barua hiyo ilimuelekeza achunguze vielelezo hivyo kama ni vizima, ambapo tarehe 25 Novemba mwaka 2020 alivifanyia uchunguzi wa awali. Koplo Hafidh amedai alipochunguza ile bastola alibaini inafanya kazi. Amedai baada ya kuvifanyia uchunguzi wa awali wa bastola hiyo, alifanya uchunguzi wa kina wa risasi alizokabidhiwa, alibaini kuwa vinafanya kazi. Koplo Hafidh amedai ripoti ya uchunguzi wa vielelezo hivyo alikabidhi kwa Afande Swila kutoka ofisi ya DCI. Baada ya kutoa ushahidi huo, wakili Hila alimuuliza Koplo Hafidh anaiomba nini mahakama hiyo, ambapo alijibu kuwa akidai anaiomba ipokee ripoti ya uchunguzi huo kama sehemu ya ushahidi wake. Baada ya kutoa maombi hayo, Jaji Joachim Tiganga aliuliza upande wa utetezi kama una mapingamizi dhidi yake, ambao ulijibu ukidai hakuna. Jaji Tiganga alipokea ripoti hiyo ya uchunguzi kama kielelezo namba 2 cha upande wa mashitaka katika kesi hiyo. Vielelezo hivyo vinadaiwa kuwa alikamatwa navyo Kasekwa tarehe 25 Agosti mwaka 2020 maeneo ya Rau Madukani, Moshi mkoani Kilimanjaro. Mbali na shtaka la kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi katika kesi hiyo, Kasekwa anadaiwa kwa kosa la kukutwa na silaha aina ya pisto na risasi tatu, vifaa vinavyodaiwa kuwa alipanga kuvitumia katika vitendo vya ugaidi. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa na habari mbalimbali. Mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.